Maneno yakitumika hapa kwa Kiswahili, ushoga, ushoga, ushoga. Sisi tunapenda kusema kama serikali kwamba hii ni dalili mojawapo ya matendo ya mmomonyoko wa maadili kama yalivyo mengine yale. Mtu anakwenda kumchukua kuku anambaka mpaka anakufa. Tumeona na tumeshuhudia, na yuko ndani kafungwa. Mwingine juzi ameenda kumchukua nyoka akajivalisha, akauambia umma wa Watanzania yeye anafanya mapenzi na nyoka anapata hela. Maana huo ni ushirikina. Mimi nilitoka nikavaana naye nikamtafuta, nikamwambia nikuone, uje unieleze na hiyo nyoka ulikompata, maana huo nao ni mmomonyoko wa maadili. Walikuja Mbengo TV waliorusha lile tangazo, wakaomba radhi, wakatoa picha zote kule mtandaoni, na huyo mwenye nyoka aliyevaa alijificha. Baada ya kuona nitamtafuta kwa ushirikiano na mambo ya ndani, amejitokeza anasema mama, nakuja kukuona hivi Jumatatu nakwenda kukutana naye. Huo nao ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili una sura pana, lazima tuuongelee wote kwa ujumla wake, yakiwemo hayo yanayosema mapenzi ya jinsia moja ambayo taifa hili lilishagundua miaka mingi iliyopita kwamba hili ni tatizo, na wakatengeneza sheria ambayo hapa juzi kulikuwa na swali humu bungeni lilijibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ndoa za jinsia moja au mahusiano ya jinsia moja yako kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 ya sheria ya Tanzania kwamba vitendo vya mapenzi ya jinsia moja au mahusiano kinyume na maumbile, iwe faragha au kwa makubaliano, ni kosa la jinai. Maana yake nini? Haya yote tunayoyasema yalishajadiliwa na bunge hili yakapitishwa kuwa sheria. Na leo tumepata takwimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, za kuonyesha wangapi wamechukuliwa hatua, mpaka wengine wamepewa PI kimya kimya, 64 wameondoka nchi hii na wanaendelea kuondolewa. Kuna kazi inafanyika kutokana na maelekezo ambayo mmekuwa mkitupa, na hususan kwenye bunge lililopita Mheshimiwa Spika aliagiza tukafanye hatua, na baadhi ya hatua mrejesho umetolewa hapa. Sasa niendelee kuliongelea hili swala la mapenzi ya jinsia moja kama sehemu ya mmomonyoko wa maadili kwa mbele kidogo. Kuna wengine wa bunge wameni challenge, mbona hatujakusikia Mheshimiwa Waziri ukizungumza kwa maneno yako? Ingelikuwa nakumbuka kanuni vizuri, ningekuomba utengue Mheshimiwa Mwenyekiti, ili nionyeshe video hapa ambayo iko YouTube, wakienda wao ina dakika 3.19. Nikiwa Shinyanga tarehe 5 Disemba 2022 nilikwenda kwenye shule moja kufuatia tukio lililotokea Geita. Mtu mmoja alienda huko, mwanamume kavaa manyonyo, anafundisha watoto mambo kama hayo. Nilitoka nikakemea, na mkumbuka mpaka mheshimiwa diwani wa kata ile anaitwa Mheshimiwa Senzuli. Tulifanya mkutano online na watu wa Geita, yule mtu akatafutwa na jeshi la polisi, na nilisema through my dead body, tabia ya kuwafundisha watoto vitu kama hivi kwa maneno kama hayo ambayo yameandikwa YouTube na nimeyatamka. Hivyo ndugu zangu, mniamini waheshimiwa wabunge na bunge lako tukufu kwamba mimi ninapambana kifilidimasho kweli kweli, sio kimchezo mchezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa nakosa ni hii toni. Hii toni ya leo, hii toni mwenyekiti, ndiyo nilikuwa naitafuta na leo imefika hapa, tumeisikia. Mimi nawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze kwenye mkakati gani sasa serikali kama serikali tulionao. Hivi tarehe 15 Mei juzi kushinda jana, tulikuwa pale viwanja vya Chinangali tukiadhimisha siku ya familia duniani, ambapo siku hiyo kwa mara ya kwanza kwa ukubwa unaostahili nimeona mawaziri wa kisekta wakija kutoa matamko yao mmoja baada ya mwingine kuhusu masuala haya ya kupambana na haya masuala ya mmomonyoko wa maadili chini ya mpango kazi wa taifa unaoitwa MTAKUWA, mpango kazi wa taifa wa kupambana kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto. Wametoa matamko yao. Maana yake ni nini? Mpango kazi ulianza mwaka 2017.
16, 17, umekwenda mpaka Juni 2022 umekwisha. Tathmini ikafanyika, nimeelezea kwenye kitabu changu cha hotuba. Tumekuja na mpango kazi mpya. Ndani ya mpango kazi huo, naomba niseme sio mpango kazi wa wizara, sio mpango kazi wa ofisi ya waziri mkuu, ni mpango kazi wa taifa lote. Maana yake mikakati iliyowekwa mle ina kamati za kupambana na hili tatizo tunalolijadili, kuanzia kwa vyeo, kuenda kwa meo wenye mitaa, kwenda wa DC. Hizi kamati ziko huko chini, na hivi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko kamati 18,000 karibia 19,000. Tatizo tunaloliona hapa, tukienda kwenye hizi ngazi za mikutano ya vyeo, mikutano ya WDC, mikutano ile ya kina meo, zile kamati zinakuwa zinaoneana muhali. Aliyefanya jambo hili ni mtoto wa pale, wanakwenda kupatana. Wewe sasa uliyeenda kuambia tumkamate ndio unakosa ushahidi. Sasa tukasema tutafanyaje na hizi kamati? Kamati hizi lazima zifanye kazi yake. Kivipi? Huu mpango tuliouzindua, tumekaa na wadau waliokuja pale, wakiwepo hawa wanaotusaidia kwenye malezi na makuzi ya watoto ambao ni wageni, wakasema uleteni tukae kikao. Nikawaambia ninachotaka ni fedha, sitaki fedha wizarani, zishuke chini tupeleke kwenye zile kamati, ili hizi kamati zilizoko vijijini na mitaani na kwenye kata zipate mafunzo, zifahamu jukumu lao, zitekeleze, ili ule mheshimiwa diwani anayetoka pale kwenye kata ile anapokwenda sasa kwenye vikao vya baraza la madiwani kuelekea full council, kama anavyobeba ajenda ya afya na maji na elimu, abebe ajenda ya mmomonyoko wa maadili unaotusababishia haya mambo yote, mpaka hayo mapenzi ya jinsia moja, mpaka hayo ya kubaka kuku na ng'ombe na mbuzi na mambo kama hayo. Kwa hiyo huu ndio mkakati ambao mawaziri wameutolea tamko, na nimshukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, alisimama pale bila kuchelewa akasema, natoa agizo na mniletee barua leo ninaporudi ofisini usiku huu ni saini, kwa sababu mpango huu kumbe wa mwanzo uliwaacha wakuu wa mikoa na uliwaacha wakuu wa wilaya, hawakuwa na jukumu la moja kwa moja, sasa ndio wenye viti. Akasema na agiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, asiyelibeba hili siyo mwenzangu kwenye safari ya uongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mabadiliko ya kimkakati ambayo tunayafanya katika zama hizi ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan ameiunda hii wizara, ina miaka 2.5 sasa, lakini moto wa ajenda zake nadhani jamii imeona, imepokea. Sasa najaribu kuangalia mwaka wa tatu unaokuja tutakuwa wapi? Kama toni ya bunge ni hili, maana yake RCC zitaimba wimbo tunaoimba sisi wote, DCC zitaimba wimbo tunaoimba sisi wote. Maana yake full council iimbe wimbo huu tunaoimba hapa. Maana yake kamati za mabaraza ya madiwani zikiwemo huduma na ustawi wa jamii huko kwenye wilaya zetu ziimbe huu wimbo. Maana yake kwenye WDC hii ajenda tuikute ile inaitwa monitoring and evaluation of compliance to the specific agenda.